Na mtazamaji, mamlaka ya kudhibiti nishati na petroli EPRA imetangaza mipango ya kushirikiana na wadau wa sekta hii kwa lengo la kuhakikisha kwamba taifa linapata kawi safi, hatua inayolenga kuendeleza biashara na hata viwanda. Na kulingana na mkurugenzi wa idara ya umeme na nishati safi Joseph Okechi, sekta hiyo imepata ukuaji wa haraka katika miaka ya hivi karibuni, wakati umeme unapohitajika zaidi kibiashara na hata kuongezeka kutoka megawati 250 hadi megawati 800 kufikia mwaka uliopita. Alizungumza haya katika mkutano wa ISAC uliowaleta pamoja wadau wa sekta ya nishati ili kujadili namna ya kuimarisha na hata kupanua soko la nishati kibiashara. Haya yanajiri wakati taifa la Kenya likiwa hatarini kabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta kutokana na mzozo wa kivita unaoendelea katika mashirika ya kati.
Essential to Kenya's industrialization. We cannot always really just rely on the utility to be able to supply all our power needs. With utility supply also comes a lot of commitments in terms of physical commitments of the government.
Governments have got the responsibility, or regulators within the region, to make sure that they create the enabling environment. And some of this is not necessarily issues to do with tariff, but it's just to make sure that, yes, projects do not take too long.